Halo.
Tumeshamaliza ndugu yangu, mbona tunasumbuana sasa?
Hatujamaliza bado.
Kuna kingine bwana uniambie, hebu niambie tena.
Ah, hamna, nilikuwa umeniambia kwamba dakika punde sio ndaona sio mafanikio, si uongee na watu wapumbavu, uongee na
Ndio maana nimekwambia sasa, si ndio hicho sasa. Wewe tunachoongea ni nini hapa? Sisi tumeshaisha kushinda.
Mm.
Wewe fanya utaratibu wako ambao unajua utaufanya ukusaidie.
Mhm. Mhm.
Sasa na mimi nafanya ninapojua, si basi.
Mm. Mm. Okay. Sasa ngoja nikwambie kitu kaka.
Hapo. Sasa hapo hamna bwana, wewe tunazungumza nini? Kisha maliza hitimisho, si ndio hivyo? Sasa hapo tunaongea nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa uniambie nini? Tumeshamaliza kwamba wewe fanya utaratibu wako na mimi nifanye utaratibu wangu.
Bado sijamaliza. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Yaani kuanzia muda huu hapa mpaka siku zote nitakapoziona picha zangu sehemu yoyote, iwe picha hiyo video.
Basi ndio usubiri kidogo, fanya kitu kimoja sawa? Fanya kitu kimoja sawa?
Mhm.
Hebu ngoja ni tufanye kitu kwa sababu wewe labda ulipoongea sana unaita labda umetetesha kwa chochote. Ngoja nione kwenye group moja, alafu ni screenshot kwanza nikuonyeshe. Sawa? Kwamba nimeanza kuweka.
Sina hata muda huo wa kwenda kwenye magrupu sio nini hivyo vyote, yani hivyo vyote vinapostiwa kwenye magrupu.
Basi sasa
Ninavyokuambia, niingie Twitter, niingie Instagram, niingie Facebook, niingie WhatsApp, sio niingie wapi, nitakapokuta picha zangu sehemu yeyote, kesi nitakayo kufungulia wewe ni ya kwamba udhalilishaji wa mwanamke.
basi subiri sasa uone, subiri sasa. Sema la mama yako mimi.
Halo.
Sikusikii, si umekaa wapi? Mtandao unasumbua. Sikusikii.
Hapana, mwanzo ulikuwa unanisikia, sasa hivi nahisi utakuwa unaendelea kunisikia. Sasa unisikii kivipi?
Ongea, unasemaje?
Wewe umeniambia kwamba mimi nimekula hasara, si ndio hivyo? Ehe, okay, asante. Nimekula hasara, nashukuru. Lakini sasa wewe si ni agent wa Makonda?
Wewe hayo utamwambia baba yako hayo mambo bwana. Wewe kuma nini wewe?
Yaani wewe kabla hujapeleka hizo picha kwa Magufuli, sijui kwa Makonda, mimi ndo naenda polisi saa hivi ninavyokuambia, naenda polisi.
Sasa unachoongea ni kuma na mama yako. Sikiliza nikuonyeshe kitu kimoja. Sikiliza sasa, sikiliza ne fanya sasa unanieleza ili wewe uende. Sasa kama unaenda sasa mpaka uniambie.
Kwa sababu nakwambia hivi, wewe ukishaposti hivyo vitu, cha kwanza anatafuta mwenye account, si unaelewa?
Sasa unaniambia ili weje? Na ndio na sasa sikiliza, sasa wewe unaniambia ya nini?
Atakayetafuta ni mwenye akaunti. Akishatafuta mwenye akaunti ataulizwa picha umezitoa wapi, ndipo mimi nitashikwa.
Sasa wewe sikiliza kitu kimoja sawa. Wewe unaongea mambo ya kikumbavu. Sasa kama unajua yote hayo unaongea iweje? Kaa utulie ni uone mfano. Sasa unaongea ongea ili iweje?
Sio kaa nitulie nione mfano. Nakwambia hivyo kwa sababu tayari ushaniingiza hasara nyingi.
Sasa
Sasa wewe bado unaendelea kunifanya mimi source of income, si unaelewa?
sawa, ndo nasemaje, sikiliza kitu kimoja sawa. Ndio maana nakwambiaje, sikiliza sawa. Unajua wewe jaribu kutumia busara. Wewe umesema msomi si yuko chuo si nini. Sasa unaongea ongea mambo mengi ya kazi gani? Wewe kwa sababu umeshasema unajua utaratibu wa kufanya, sasa unaniambia mimi ili iweje? Wewe fanya utaratibu wako.
Nakwambia hivyo ili
Sasa haina haja ya kuniambia. Sikiliza, kuwa muelewa sawa.
haina haja, haina haja.
Wewe fanya utaratibu wako na mimi nifanye utaratibu wangu.
Okay.
Ndio hivyo. Sasa wewe unaweza kunieleza mimi mambo mengi ili iweje sasa?
Kwa sababu najua hakuna namba ambayo itakayosechiwa na ikashindwa kupatikana namba hii ni ya mtu fulani.
Kwa sababu unapoweka sasa kama unajua hivyo, sasa kama unajua
Haiwezekani. Wewe kaka, sikiliza, uliniona mpumbavu sana, nimekutumia hizo hela zote, lakini saa hizi bado tena unataka kunifanya mimi kiingizio cha pesa kwako.
wewe mshenzi kabisa. Sasa.
So washikaji zangu, zimesalia takriban siku 87, wiki zikiwa kama 11 hivi na siku 6, lakini miezi ikiwa ni mitatu kasoro kukamilisha ama kuhitimisha mwaka huu hapa 2019. So design kama mambo yako yalikuwa hayajaenda vizuri tangu mwaka uanze mpaka mwezi huu hapa wa 10, haujachelewa. Inawezekana ukaanza leo na miezi hii miwili ikawa miezi ya kufanya maajabu kwenye maisha yako. So amini kwamba inawezekana, na inawezekana ukaanza leo na ukafanya maajabu ukabadilisha maisha yako, sio? So pia kama ni mzima tangu mwaka uanze mpaka leo hii ni kitu cha kumshukuru Mungu sana, kwa sababu wengi tulianza nao mwaka lakini mpaka kufikia leo wengine hatunao tena. Au vipi? Sio kwamba wewe ndio mzuri sana au wewe ndio unafanya maajabu sana kwa Mwenyezi Mungu mpaka kuweke hai, ni kwa neema zake. So tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweka hai mpaka leo na unadunda kama hivi na unasikiliza The Minute TV na kuifuatilia pia. So asante sana kwa kufanya hivi, lakini wewe ambaye labda leo ndo mara ya kwanza kuitembelea The Minute TV, time yako ni sasa, subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ambayo utaiona chini ya video ili usipitwe na wa kwanza kusanuka na zile info zote na story ambazo Miss The Camera hii anakuwa na kudondoshia pande hizi hapa The Minute TV. So bwana, design kama mwaka huu umekuwa mwaka wenye matukio mengi sana, yani design episodes zimekuwa nyingi. So wale mabaharia wenzangu, nikizungumzia mambo ya episode mnakuwa mnaelewa. So Yaani kuna wakati kule kwenye mitandao ya kijamii kuna kimya fulani hivi, yani kunakuwa kuko shwari mpaka unajiuliza inakuwaje hivi, unaelewa? Wale wambea wanakuwa yani hawako vizuri, kukuwa kuna huo ukimya, kukuwa kuna hiyo amani. So episodes zikianza kutoka inakuwa kama neema kwao, maana stories zinakuwa nyingi, followers pia wanaongezeka, likes zinaongezeka, lakini sio kitu poa sana, au vipi? So tujikumbushie mwanzoni kabisa mwa mwaka tulianza na episode ya mtumishi, au vipi? Episode ambayo ilizua gumzo na stories zikawa nyingi sana, mpaka issue za kupelekana mahakamani kama zikataka kutokea, lakini baadaye mtumishi akaibuka na kusema kwamba ile episode haikuwa na ukweli wowote na ilieditiwa, you understand? So story ikaishia hapo. Lakini hizi mambo za episode zimekuwa ni zile story ambazo zikitoka mitandao ya kijamii inatetemeka, yani wanasemaga ni ina break the internet, au vipi? So story ya mtumishi na episode zake zikaishia pale kwamba ilikuwa imeeditiwa. Na speaking of that pia inasemekana kwamba ni bouncer, hata ule mkono uliokuwa umetokea pale ukawa ni wa bouncer. So story ikaishia pale. Lakini pia kuna mdada ambaye amejipatia umaarufu yani kienyeji yenyeji tu kirahisi kama hivyo, yani kupitia hizo episodes. Namzungumzia Amber Rutty ambaye amekuwa kidogo yeye ni mkali sana wa haya matukio, yani episode zake zimekuwa ni zile za kusubiri, yani unakuwa unajua kabisa ikianza episode 1 itafuatia tu. Sasa hivi kashatoa kama episode 2 hivi, you know, akashatoa kama episode 2, na huwezi kujua, anything might happen anytime, muda wowote episode nyingine inaweza kafuatia, you understand? So imekuwa ni kama kitu ambacho mtu anafikiria akikifanya kitampaisha zaidi. Wengine wanafanya makusudi, wengine wanafanya bahati mbaya, wengine wanavujishiwa, you understand? Okay, fine. Sasa hivi tuna episode nyingine ambayo kiukweli kabisa na hii hali ya hewa noma kweli. So episode ambayo iko mtaani sasa hivi ambayo inatikisa na ime break the internet sasa hivi ni episode ya mwanadada Menina. Huyu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwa kipindi kirefu kidogo amekuwa kimya. Tunamuona anajihusisha na mambo ya ku-MC sherehe mbalimbali ikiwemo harusi na sherehe mbalimbali ambazo yeye ndiye anakuwa mshereheshaji ama MC. So episode yake pia imevuja na inasemekana kwamba kuna mtu ambaye yuko behind kuvujishwa huko, na kupitia mpenyezaji wangu ambaye ameniletea info ananiambia kwamba huyo jamaa ambaye alivujisha aliwahi kukamatwa siku mbili hizi, lakini baada ya kutoka inaonekana kwamba si ndo amepata hasira, yani ndo zile pictures na videos zimezidi kuvuja zaidi. Umenielewa vizuri? So sijui niweke vipi, lakini ngoja nikujuze wewe ambaye kidogo ambaye huelewi mambo ya episode, nimejaribu kidogo kuificha. Hizi episode bwana ni zile video zetu za utupu zinaonyesha mambo yale ya faragha, yani yale mambo ambayo wanafanya baba na mama ambayo yameidhinishwa kufanyika na wanandoa, yanafanyika kihivyo na watu wanajirekodi na zinatumwa clips na picha kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunavyofahamu sasa hivi ukimtumia mtu mmoja au akitumiwa mtu mmoja, within a minute inaweza kufikia watu 10, watu 100 na dunia nzima ikaona kile kitu ambacho amekifanya. So mimi nataka tujadili kidogo hii kitu. Hivi inakuwaje? Kwa nini mtu anafikia hatua ya kuweka simu yake pale akaweka sehemu ya video then akaanza kujichukua kwenye haya matukio? Is it okay? Yani kwa nini ufanye hivyo? Unataka kuweka kumbukumbu ya nini? Yani unajua nashindwa kuelewa. Hebu jaribu kunielewesha mshikaji wangu, hebu niambie kwenye comment hapo chini. Wewe unaweza kweli ukaweka simu yako pale nini ukaanza kujirekodi kwamba unafanya ile tendo unamaliza? What do you want to see baadaye? Yani unataka kuona nini? Unataka ujikumbushie nini labda? Hebu tuambiane. Au ndio matumizi mabaya ya smartphones? Kiukweli personally sidhani kama ni kitu kizuri pia. Lakini kwa wale ambao wanafanya kwa ajili ya kuweka kumbukumbu, labda baadaye tutakaa na baby tuangalie. Unakuta watu wanafanya kwa nia nzuri kabisa. Tunaona pia ilimkuta Nandy, sio Nandy wakati huo alikuwa na kwenye mahusiano na Billnass, ilivuja pia hiyo kitu.
Kama mnafanya kwa mapenzi yenu tu kawaida kwamba tunaweka kumbukumbu baadaye tutaitumia. Kwa nini mnapotokea mmepata tofauti mmoja anaamua kumexpose mwenzake vile? Kwa sababu mnafanya vile vitu wakati mko kwenye mapenzi, sio? Ni katika vitu ambavyo vinanogesha labda mapenzi yenu, mahusiano yenu. Kwa nini inapotokea wakati wa kuachana basi unaona umkomoe mwenzako, unakuta mwenzako amesha move on, yuko kwenye mahusiano mengine, pengine ameolewa na watoto. Kwa nini inakuwa hivyo? Hebu basi tuachane wale wote ambao wenye tabia hiyo. Kwa nini unafanya hivyo? Lakini nawe kwa nini ujirekodi? Kwa nini ukubali tena kama sisi wanawake jamani? Kwa nini unakubali kurekodiwa? Kwa nini ukubali kurekodi? Yaani kwa nini unakubalije kurekodiwa? Unajua bora urekodiwe kwa bahati mbaya kwamba hujaona, lakini mtu unaona kabisa kama hata video inaonyesha kabisa kama mtu anajua anarekodiwa, lakini yuko pale katulia kabisa na ananyonga miuno kama kawaida. So issue sana. Na mimi nafikiria kwamba if possible, sekta inayohusika na hii issue ingetilia mkazo na kuchukua hatua kali za kisheria ili kusudi hivi vitu visiendelee kuwepo na kutokea. Maana naona kama imekuwa ni sehemu ya watu kutokea, sehemu ya watu kutrend na kuzungumziwa. Japokuwa wengine kama hivyo inatokea kwa bahati mbaya, labda ameachana kwenye mahusiano na vitu kama hivyo vinatokea, mtu anamkomoa mwenzie. Lakini wengine wanafanya makusudi kwa ajili ya kutafuta majina, sio? Yaani imekuwa kupata kiki mjini, kutengeneza jina imekuwa ni rahisi sana kwa kufanya mambo ya episodes. Mimi sidhani kama ni kitu poa sana. Wewe pia unaweza ukaniambia mtazamo wako kuhusiana na hii issue zima ya episode ama video za utupu ambazo zinakuwa zinavuja kila siku kupitia mitandao ya kijamii. So drop your comment hapo chini tu discuss kwa pamoja, washikaji zangu. Unazungumziaje swala zima la wandani ya watu ambao kwenye mahusiano kujirekodi na pengine kushare hizo picha kwenye mitandao ya kijamii, either wao au labda pengine umepoteza simu labda au vipi, lakini concept nzima ni kwa nini kujirekodi? Unahisi ina maana yote ya watu kujirekodi wakiwa wanafanya yale mambo ya faragha? Niambie hapo chini tuende sawa, lakini nakukumbusha usiache kufuatilia social media handles zetu Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minute TV, lakini Instagram ni theminute.tv. See you next time, it's your girl Miss The Cam. Bye bye.